NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Unapoona nyuma yako ni eneo la hifadhi linaloitwa Ziwa Katavi. Ni eneo maarufu endapo utatembelea hifadhi hii, kwani ndipo mto maarufu wa Mto Katuma unapoingia ndani ya hifadhi baada ya kutoka katika maeneo ya nje ya hifadhi. Na mto huu ni maarufu sana na ni muhimu sana katika kutunza ekolojia pamoja na ustawi wa shughuli za utalii hapa hifadhini. Hifadhi ya Taifa ya Katavi ni moja kati ya hifadhi 22 za taifa zilizopo nchini hapa Tanzania, na ikiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 4471. Kwa sasa ikiwa ni hifadhi ya sita kwa ukubwa kati ya hifadhi 22 zilizopo nchini. Kivutio kikubwa cha utalii kilichopo katika hifadhi hii ni makundi makubwa ya wanyama hususani viboko pamoja na nyati. Pia hifadhi ina mandhari mazuri na uoto asili wa kusini mwa Afrika ambao unajulikana zaidi kama Miombo Woodland. Lakini pia tumejaliwa kuwa na maeneo oevu kama linaloonekana nyuma yangu, linaitwa ardhi oevu ama wetland. Maeneo haya yote ukichanganya yanatengeneza sifa za kipekee ambazo zinafanya hifadhi ya Taifa Katavi kuwa tofauti na hifadhi nyingine. Tumetembelewa na wageni kutoka Baraza la Utunzaji wa Mazingira Tanzania NEMC. Wamekuja kujionea athari za kibinadamu zinazofanyika nje ya hifadhi ambazo zinaathiri maeneo yaliyopo ndani ya hifadhi. Eneo hili linaloonekana hapa, Ziwa Katavi, kama nilivyotangulia kusema awali kwamba ni eneo ambalo mto Katuma, ambao mto Katuma ni tunasema ni lifeline ya hifadhi ya Taifa Katavi. Yaani bila kuwepo kwa huu mto ni sawa na kutokuwepo kwa hii hifadhi. Kwa hiyo kuna shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika nje ya hifadhi kwa namna moja au nyingine zinaathiri mazingira ya humu ndani ya hifadhi. Mto huu umepita kwenye vijiji vingi kabla ya kuingia hifadhini, na huko kuna shughuli mbalimbali zinazofanyika za kiuchumi na kijamii. Mfano ni shughuli zinazohusiana na kilimo pamoja na uvuvi. Shughuli hizi tunazipenda pia sisi kama hifadhi zifanyike, kwani zinazalisha chakula ambacho tunakitumia sote kama wananchi. Isipokuwa pale zinapofanyika kwa namna ambayo si endelevu, huwa zinaleta madhara kwa watumiaji wengine wa mito pamoja na vyanzo vingine vya maji. Katika hifadhi hii ya Katavi, maeneo ya nje ya hifadhi ambapo mto huu, Mto Katuma, unapita, kumekuwa na utumiaji ambao sio mzuri wa rasilimali za maji kwa wakulima na wafugaji pamoja na wavuvi. Mambo hayo ni kama kuzuia mtiririko wa maji na kuhamishia maji hayo katika maeneo ya kilimo, especially wanaolima mpunga, bila kujali kwamba maji hayo yanatakiwa yaendelee kutiririka na kufikia hifadhini ambapo yanahitajika kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya wanyamapori, ikiwa ni kunywa pamoja na makazi. Mfano wanyama kama hawa viboko muda wote huu wa mchana wanakuwemo ndani ya ziwa au mto, wanakuwemo ndani ya maji ili kulinda ngozi zao zisiathirike na mionzi mikali ya jua. Lakini wakati wa usiku wanatoka na kwenda kupata malisho maeneo ya jirani na vyanzo vya maji. Sasa unapokuwa mwananchi amezuia maji yote yasifike huku, ina maana eneo kama hili linaloonekana hapa linakwenda kukauka. Likikauka, viumbe Wanaoishi kwenye maji wakiwemo viboko pamoja na samaki, mamba, wanakuwa wamekosa makazi. Kwa hiyo nitoe rai au niombe sana wakazi walioko wanaozunguka maeneo ya hifadhi na kwingineko nchini, sio lazima maeneo ya hifadhi, kwamba utunzaji wa mazingira ni kuendeleza maisha yetu sisi kama binadamu, kwa sababu tusipoyatunza haya mazingira ina maana tunaharibu nyumba zetu za kuishi, pia tunaharibu nyumba za viumbe wengine.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.